Karibu katika makala hii kuhusu kilimo cha maharage na namna bora ya kulima kwa kufuata misingi na kanuni mbalimbali kupitia Shamba Hub TZ. Mimi ni Praxeda Mbulu. Maharage ni zao jamii ya mikunde ambalo hulimwa kwa ajili ya kuliwa kama mboga au futari. Linaweza kutumika kama maharage mabichi au maharage makavu. Pia majani yake ni chakula cha mifugo. Yanatumika kama mboga kwa binadamu. Katika hekari moja unaweza kupata kilogramu 600 hadi 2000 za maharage. Maharage ni moja kati ya mazao ambayo yanalimwa sana na ni moja kati ya mazao yanayowaongezea kipato wakulima wengi sana nchini Tanzania, lakini kwa kufuata kanuni bora za kilimo. Maharage ni zao muhimu kwa chakula, lishe na kipato kwa familia na taifa. Kwa mavuno mengi ni vizuri kuzingatia kanuni bora muhimu za kilimo bora cha maharage. Mavuno mengi na yenye ubora huchangiwa na matumizi ya mbegu bora. Mbegu bora ni mojawapo ya pembejeo muhimu katika kilimo. Ubora wa mbegu unatakiwa kufuata hatua zote za uzalishaji mbegu shambani: uvunaji, usafirishaji, kupakia kwenye vifaa, kufunga, usambazaji, uhifadhi na uuzaji. Mbegu ya kuazimiwa ubora, yani quality declared seed, huzalishwa na wakulima wadogo wadogo na vikundi vya wakulima wadogo vijijini chini ya usimamizi wa washauri wa kilimo wa wilaya. Maharage ni lishe ya pili kwa muhimu nchini Tanzania baada ya mahindi. Maharage yanaweza kuliwa yakiwa machanga au mateke na yakiwa mabichi au yamekauka baada ya kukomaa. Maharage ni chanzo muhimu cha protini kwa binadamu na husaidia udongo katika utengenezaji wa madini ya nitrogen kutoka kwenye hewa kwa kupitia mizizi ya maharage ambayo husaidiana pamoja na rhizobium bacteria kwenye udongo. Nitrogen ni muhimu kwa ukuaji na uzalishaji wa mahindi. Kwa miaka mingi maharage yamekuwa yakilimwa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini hali inabadilika kwa sababu soko la maharage limekuwa, bei yake kuongezeka na mahitaji ya maharage yameongezeka. Hii imesababisha kuongezeka kwa uzalishaji na biashara ya maharage nchini na nje ya nchi. Maharage hutumika kama chakula cha binadamu na pia majani yake huweza kutumika kama chakula cha mifugo. Katika chakula cha binadamu, maharage hutumika kama kiambatanishi cha vyakula vingine kama vile wali au ugali. Maharage ni chanzo kizuri cha kupunguza kolesterol mwilini. Kolesterol nyingi mwilini ni chanzo cha magonjwa mengi. Pia maharage husaidia kukinga viwango vya sukari kwenye damu kuongezeka ghafla baada ya mlo, hivyo ni muhimu sana kwa watu wenye kisukari. Zaidi ya yote, vyakula vya jamii ya maharage vimeonekana kupunguza uwezekano wa kupata mshtuko wa moyo. Tafiti za hivi karibuni zimegundua kuwa ulaji wa maharage hupunguza uwezekano wa kupata saratani, tofauti ya nyama ambayo huongeza uwezekano wa kupata saratani. Maharage hustawi vizuri maeneo yenye mwinuko wa mita 1000 hadi 2000 kutoka katika usawa wa bahari. Pia yanaweza kulimwa pungufu ya mita 1000 au zaidi ya mita 2000 kutoka usawa wa bahari. Maharage huhitaji mvua ya kutosha kipindi cha kabla ya uwekaji maua na kipindi cha ukuaji wa vitumba vya maharage. Huhitaji unyevu kidogo kipindi cha kuweka maua na ukavu kipindi cha kukomaa na kukauka vitumba. Maharage hulimwa kwa wingi katika mikoa ya Mbeya, Iringa, Kagera, Kigoma, Arusha, Kilimanjaro, Morogoro na kadhalika. Hustawi vizuri katika udongo usiotuamisha maji na ambao ni mfinyanzi kichanga, ambao una mboji ya kutosha wenye pH 5.5 hadi 7. Pia unaweza kulima katika udongo wa aina tofauti tofauti. Kuna aina mbalimbali za mbegu bora za maharage kama vile Canadian Wonder, Tengeru, Uyole, Sua, Ilonga na Lyamungo. Aina mbili ya mbegu bora za maharage zimeendelezwa, zimezalishwa katika kituo cha utafiti wa kilimo kilichopo Uyole mkoani Mbeya. Mbegu hizo ni Bilfa 16 na Uyole 04. Kuzalishwa kwa mbegu hizi bora ni juhudi za muda mrefu za mpango wa kuzalisha mbegu bora za maharage, lengo likiwa ni kuongeza uzalishaji wa maharage yakiwa katika sifa na ubora unaopendekezwa na wakulima pamoja na walaji. Wakulima hupendelea mbegu zinazohimili magonjwa, zinazohimili ukame na zenye mazao mengi, wakati walaji hupendelea maharage yenye ladha nzuri na yanayoiva kwa urahisi yakiwa katika bei yenye unafuu.
Mbegu ya Uyole 04 hutambaa, huzaa maharage yenye ukubwa wa wastani mpaka kubwa kabisa, zikiwa na rangi ya maziwa, zinazohimili magonjwa sugu kama kutu ya maharage. Huiva haraka yakipikwa na huwa na ladha nzuri sana. Wakati wa kupanda mbegu hii hutegemea misimu ya kuanza na kuisha kwa mvua. Kwa mfano, sehemu ambazo mvua huisha mwisho wa mwezi wa 4 au mwanzo wa mwezi wa 5, basi upandaji uanze mwezi wa 3 kwa sababu ukuaji wa mbegu hizi kukomaa huchukua wastani wa siku 105. Kiasi cha mbegu zinazohitajika kupanda ni kilo 70 hadi 80 kwa hekta, ambapo miche 200,000 huota na huweza kuzalisha kiasi cha tani 1.5 hadi tani 1.8 kwa kila hekta. Mbegu hii hufaa sana kupandwa nyanda za juu kaskazini, yani kwenye mikoa ya Mbeya, Iringa, Songea na Rukwa, ambako ardhi yake imeinuka wastani wa mita 800 hadi 2000 kutoka usawa wa bahari na kuna baridi. Mbegu ya Belfa 16 huwa na rangi nyekundu mchanganyiko na maziwa kama nguo ya jeshi. Mbegu ni za ukubwa wa wastani, huweza kuhimili sana magonjwa. Mimea ya kijani kibichi yenye majani madogo madogo huwa na matawi 4 mpaka 5. Maua huwa na rangi ya pinki na vishubaka vya maharage kuwa vyeupe na vikikomaa huwa rangi ya maziwa. Kiasi cha mbegu zinazohitajika kupanda ni kilo 70 hadi 80 kwa hekta, ambapo miche 200,000 huota na huweza kuzalisha kiasi cha tani 1.2 hadi 1.5 kwa kila hekta, ambacho ni kidogo ukilinganisha na Uyole 04. Mbegu hii hufaa sana kupandwa nyanda za juu kaskazini kwenye mikoa ya Mbeya, Iringa, Songea na Rukwa, ambako ardhi imeinuka wastani wa mita 800 hadi 2000 kutoka usawa wa bahari na kuna baridi. Na mbegu hii hukomaa baada ya siku 80 hadi 84 tangu kupandwa. Kwa hiyo hufaa kwenye maeneo yenye mvua za muda mfupi. Mbegu za aina moja, yaani uhalisia wa kizazi. Ili kuwa na sifa hii, ukaguzi lazima uanzie kwenye shamba la kuzalisha mbegu. Mbegu safi zilizochanganyika na aina nyingine au mazao mengine, mbegu za magugu zilizoliwa na wadudu na uchafu kama udongo na takataka nyingine. Mbegu zilizokomaa na kukauka vizuri, kama zimekauka vizuri haziwezi kuoza na kuvunda, na huota vizuri pia haziwezi kushambuliwa na wadudu kwa urahisi. Hii huiwezesha mbegu ibaki na ubora wake kwa muda mrefu. Mbegu zilizovunwa kutoka mimea yenye afya kutoka shamba lenye mazao mazuri. Mbegu zilizovunwa kutoka kwenye mimea dhaifu haziwezi kuota vizuri, na kwa wakati mmoja na mimea yake huwa dhaifu. Mbegu yenye afya nzuri, mbegu ambayo haiwezi kuwa chanzo cha magonjwa. Fungu la mbegu isiyo salama kiafya isitumike kama mbegu. Vimelea vya magonjwa huweza kusambaa kwa njia ya mbegu kama mbegu hii itatumika. Mbegu zenye uwezo wa kuota kwa zaidi ya 90%. Mbegu za aina bora zinazokubalika, yaani chagua aina ya mbegu kulingana na mahitaji. Mbegu mpya, yaani pre-basic foundation, isirudiwe kupandwa zaidi ya misimu miwili. Upandaji wa maharage. Panda sehemu zenye udongo usiotuamisha maji na wenye rutuba. Panda mbegu kwenye maeneo yenye mwinuko wa mita 400 hadi 1800 kutoka usawa wa bahari kwa nyanda za juu kusini. Sehemu kavu zenye mvua ya muda mfupi, panda mwezi Disemba hadi Februari. Sehemu zenye maji ya umwagiliaji, panda wakati wa kiangazi. Tenga aina mbalimbali za mbegu kwa nafasi ya mita zisizopungua mita 3. Usipande mbegu katika mchanganyiko wa mazao mengine. Maharage hupandwa mwishoni mwa msimu wa mvua kuepusha kunyeshewa kipindi cha uwekaji maua. Yanaweza kupandwa mwezi Februari, Machi, Aprili, inategemea mvua katika eneo lako zinaisha mwezi gani. Hivyo hakikisha angalau yanapata mwezi mmoja wa mvua ya kutosha. Fukia mbegu zako katika kimo cha sentimita 2.5 hadi 4 katika ardhi kutegemea na aina ya udongo shambani kwako. Maharage hupandwa kwa kutumia mbegu ambazo ni safi na hazijaharibika kwa kuvunjika au kuliwa na wadudu. Kabla ya kupanda maharage yako, unaweza kuyatibu kwa kutumia Rhizobia bacteria ambayo itapunguza matumizi makubwa ya mbolea ya nitrogen. Maharage yapandwe kwa sentimita 40 hadi 60 mstari hadi mstari na sentimita 15 hadi 20 shina hadi shina. Unaweza kupanda katika shamba lililotawanywa mbolea ya samadi. Pia unaweza kwa uzuri zaidi kupandia mbolea za viwandani kama vile TSP na minjingu kwa kiasi cha kilogramu 50 hadi 100 kwa ekari. Wakati mimea huanza kuweka maua, unaweza kutumia mbolea NPK au SA au kwa kiasi kidogo cha KEN au urea. Angalizo, mbolea hizi zikizidi, maharage huwa na majani mengi kuliko maua na husababisha mavuno kuwa machache. Inashauriwa kupalilia mimea kabla haijaota maua. Shughuli hii inatakiwa ifanywe kwa uangalifu ili kukinga mimea isiharibike kwenye mizizi, kwani uharibifu aina yoyote huweza kusababisha magonjwa kwa mimea. Inashauriwa pia kupanda mimea kwa kuzunguka ili kupunguza uwezekano wa magugu na maradhi kuweza kushambulia mimea. Upaliliaji inabidi ufanyike mapema mara tu maharage yanapoota na shamba kuwa na magugu. Palizi ya kwanza inaweza kufanyika kati ya siku 8 hadi 12 baada ya mmea kuota, na ya pili ifanyike siku 20 na 30 baada ya palizi ya kwanza. Ili kuyalinda maua ya maharage yasipukutike wakati wa palizi, hakikisha unaepuka palizi kipindi cha uwekaji maua. Unaweza kutumia madawa ya kuua magugu. Funza wa maharage huweza kusababisha uharibifu zaidi kufikia 100% kufuatana na hali ya hewa, unyevu kidogo, rutuba kidogo, kuwepo kwa maoteo ya aina ya maharage na magonjwa kwenye udongo, kurudia kupanda zao la maharage na aina ya maharage. Zipo njia nzuri za kudhibiti funza wa maharage, lakini kwa sasa nakupa njia 6. Ya kwanza, kupanda mapema, kupakaza mbegu dawa kama Multano. Huu ni mchanganyiko wa dawa ya fungus na wadudu ambao unasaidia kuzuia funza wa maharage na visababishi kuozesha. Tahadhari unapotumia dawa ya Multano ni sumu kali, hivyo mbegu zenye dawa hii zisitumike kama chakula. Njia nyingine ni kunyunyizia dawa, mfano duduba na kadhalika. Kupanda mbegu zenye afya kwenye udongo wenye rutuba, kupanda mbegu zenye ukinzani wa funza wa maharage, na mwisho kuweka matandazo kama pumba za mpunga husaidia kuotesha mizizi mipya na kurudisha afya ya mimea ya maharage. Pia maharage yanaweza kushambuliwa na wadudu mbalimbali kama vile nzi weupe wa maharage na wengineo ambao wanaweza kuzuiwa kwa kutumiwa dawa mbalimbali za wadudu. Maharage hushambuliwa na wadudu wa magonjwa. Miongoni mwa njia za kuzuia kukinga ni kufukuza wadudu na kuhakikisha kuwa mimea ipo katika hali nzuri, yani imepaliliwa, nafasi ya kutosha na haijaharibika. Pia kubadilisha aina ya mimea iliyopandwa kwenye shamba moja mara kwa mara husaidia kupunguza uwezekano wa wadudu kuongezeka. Kwa baadhi ya wadudu kama vile viwavi, huweza kufukuzwa kwa kutumia mwarobaini au vitunguu swaumu. Maji ya mwarobaini ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kufukuzia wadudu na haina madhara yoyote kwa binadamu. Magonjwa maarufu ni ndui ya maharage, madoa pembe, kutu, magonjwa yanayosababishwa na bakteria na virusi. Mbegu iliyoambukizwa udongo na takataka za maharage ni vyanzo vikubwa vya uambukizaji wa magonjwa yote isipokuwa ugonjwa wa kutu wa majani. Punguza athari kwa kupanda mbegu safi zenye afya zisizo na vidonda, magonjwa, aina zinazovumilika na kutunza shamba. Panda kwa mzunguko wa mazao ya jamii nyingine. Ondoa na kuchoma maharage yaliyoungua. Tumia dawa zilizopendekezwa kwa kuzuia magonjwa yanayosababishwa na ukungu na bakteria. Ni vizuri sana na inashauriwa kupanda maharage pamoja na mimea jamii nyingine kama vile mahindi, kwani husaidia katika kusambaza madini ya nitrogen, na kwa maharage yenye kutambaa hupata sehemu ya kujishikilia au kutambalia. Maharage yanaweza kupandwa katikati ya mistari ya mahindi, pia viazi huweza kupandwa pamoja na maharage. Wakati wa mavuno kunatakiwa kuwe na ukavu ili maharage yasiharibikie shambani. Maji mengi yaliyotuama na ukame sio mazuri kwa maharage na husababishia mimea magonjwa na kuoza au kukauka. Maharage huvunwa mara tu yanapoanza kukauka na kabla vitumba havijapasuka. Ng'oa mashina ya maharage na upigepige kuyaondoa katika vitumba vyake. Baada ya kuyapigapiga na kupeta, kuondoa uchafu, yaanike juani kwa siku kadhaa. Hakikisha yamekauka na hayana unyevu unaweza kusababisha yapate fungus. Yahifadhi katika magunia. Kama yatakaa muda mrefu bila kuliwa, basi hakikisha unayahifadhi kwa kutumia dawa za kuulia wadudu au tumia mifuko maalum ya kuhifadhia nafaka. Vuna maharage mara tu yatakapokauka. Kausha kwa kuanika juani, piga, peta na kausha tena juani. Unaweza kuvuna kilo 600 hadi 800 kwa ekari kabla ya kuchambua endapo utafuata kanuni bora za kilimo. Chambua mbegu vizuri kwa kuondoa uchafu, udongo, mbegu za aina nyingine, punje zilizopasuka na zilizo hafifu. Pia ondoa punje zenye vidonda, yani mabaka, na zilizotobolewa na wadudu. Hakikisha mbegu zimekauka vizuri kabla ya kuhifadhi. Safisha vyombo au ghala na ondoa wadudu. Zuia wadudu kwa kutumia dawa za asili au za viwandani. Tumia dawa za kuhifadhia mbegu na dawa nyingine kwa kiwango kilichoshauriwa na wataalamu. Weka maharage ya mbegu pembeni na maharage ya chakula pamoja na vyakula vingine.
Epuka sehemu zenye unyevu na paa zinazovuja na zuia panya. Usihifadhi mbegu kwa zaidi ya misimu miwili, maana baada ya hapo uwezo wa kuota hupungua. Mwisho, pima uwezo wa uotaji kabla ya kupanda. Uotaji mzuri ni wa zaidi ya asilimia 90. Panda mbegu 100 katika kila sehemu tatu zinazofanana na zenye unyevu. Baada ya siku 10, chunguza miche iliyoota vizuri na kuihesabu. Kwa mafanikio zaidi, tumia kanuni ifuatayo. Asilimia ya uotaji: miche iliyoota vizuri mara 100 gawanya kwa 300.